Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Turudi nyuma kidogo, umekuwa mara nyingi ukizungumza mambo mengi sana kuhusiana na wasanii mbalimbali. So mbona niangalia hivyo? Limegusiwa swala la Diamond Platnumz kuhudhuria shughuli ya PetitMan na umezungumza kwamba anawezekana akawepo, lakini swala la Esma umesema hawezekani kuwepo. Unafikiri hii ni kwa nini? Diamond anakuwepo, Esma hatakuwepo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Unajua kuna swali la kutoka kujijibu kulingana na uelewa wa swali. Diamond ni msanii mkubwa, of course. Unaona vizuri eh? Alafu pia mimi nina imani hana shida na Petit.
Ndio.
Na pia nina imani hata familia haina shida. Siamini hilo. Diamond ni mtu ambaye anajua maisha, of course, amepitia vitu vingi. Kwa hiyo huwezi hata kama Petit amemaliza mahusiano na dada yake akaeka jealous. Kwa hiyo ndio maana nikakujibu anaweza pia akafanya nini?
Akawepo.
Akaja.
Kwa nini umesema Esma hata akialikwa hawezi kuwepo?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua kamshange za mjini wewe. Eh?
Ehe.
Kamshange za mjini.
Nazielewa.
Kuna mtu anayekubali ukeweza. Kuna mtu anayekubali unajua ngoja kwa kitu kimoja, hata kama watu mmeachana, kuna vile vichembe chembe fulani vinakuaga vya upendo. Ndio maana mimi nikakujibu. Sita kuongea sana. Yaani sita kuongea sana. Mimi siku hizi sio mwongeaji sana. Waongeaji wa Instagram nawaona. Mimi sio mwongeaji sana wa Instagram.
Wewe sio mwongeaji wa Instagram.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.